Sie tupo zetu Tanga, paite mji mtukufu. Wewe tu ukitaka unaweza ukasema vile unavyopenda. Waja leo waondoka majaliwa, ama waja leo kuondoka leo, hiyo ishafutwa. Huku kwao ni raha tu, mazingira na mandhari yanavutia kwa sababu ya hali ya hewa ambayo inapatikana huku kwa hivi sasa. Kimvua cha mbali ambacho kimepozesha joto la pwani hii ya watu wanaopatikana Tanga, watu wakarimu kwelikweli. Yapo mengi ambayo yametokea jiji la Dar es Salaam, achilia mbali yale ambayo yalizungumzwa na rais wa shirikisho la mpira Tanzania, mjumbe kamati tendaji ya CAF, rais ukanda wa CECAFA, anaitwa Wallace Karia, lakini akaibua hisia mseto hususani kwa kauli alizozizungumza zikielekea kwa mashabiki wanachama wa Young Africans. Haijazungumzwa na kiongozi wa aina yoyote isipokuwa ni Haji Sunday Manara, ifahamike ni mwanachama pamoja na shabiki wa Young Africans. Seifu Mipapa hivi sasa anarindima katika line ya simu. Waligani maalim?
Jafeti, namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu, tuko katika saumu saa hizi. Tuko pande za Tanga.
Naam kaka.
Mimi nimekuwa moja ya watu ambao nafuatilia kwa ukaribu hilo jambo, na nami taarifa nilipata jana nikiwa safarini. Nasema alau na mimi isipite hivi hivi Jafeti.
Sema kaka, kila ukienda Tanga unaenda kutia ubani.
Jafeti, hapana bwana, hakuna ubani wowote isipokuwa Mwenyezi Mungu ana shani zake.
Yawezekana kaka umefika kabla ya jana, ila unatuambia bana jana ulikuwa kwenye basi. Yawezekana umeenda kutia ubani shekhe.
Jafeti, sisi Waislamu kuna jambo moja tunaambiwa tuseme kila tunapokuwa na shida.
Naam.
Ile jambo lina falsafa kubwa sana, ndio hicho unachokiona Jafeti. Sisi tunasema inna Allaha masabirina, hakika inna ni hakika, Allahu ni Mwenyezi Mungu, wasabirina, na mwenye kusubiri basi Mungu huwa amwachi hivi hivi.
Maswahbilina.
Umeona Jafeti? Kwa mantiki hiyo Jafeti, hii inaanza kuonyesha malalamiko yetu yanafanya kazi Jafeti. Hii inaanza kuonyesha kuwa dua tulizoomba Simba kwa muda mrefu zinafanya kazi Jafeti. Jafeti, nakumbuka siku moja wakati nazungumzia uongozi wa Dar es Salaam Young Africa kuwa hawana katiba na hawana viongozi. Jafeti, mimi nilionekana mtu wa ajabu sana. Nakumbuka miongoni mwa watu walikuja kucomment chini, walicomment vitu vya ajabu sana. Sasa Jafeti,
Naam, naam.
Karia ukimsikia katika mazungumzo yake, mimi nianze hapo na nitakwenda na maeneo mengine. Karia anaonyesha Yanga pia hawana uongozi.
So dakta.
Yaani ukiachilia mbali vitu vingine vyote, yani Karia ameonyesha kuwa Yanga hawana uongozi. Na Jafet kuonyesha nchi hii ina ajabu sana juu ya hivi vyombo vyetu vya habari, kuna muda vione aibu. Mimi nasema kila siku Jafet, sitobeza mchambuzi. Mimi kila mchambuzi anakuwa anatoa maoni kulingana na anavyoona. Lakini nabeza vyombo kuongozwa na watu nyuma yake ambao siwaoni kusema kweli, isipokuwa tabia zinanionyesha kuwa wanaongozwa. Jafeti, wakati tunabadili mchakato Simba Wasafi, tuwataje wazi wazi, sio dhambi. Mimi sijui Kraus, sijui nani, Mohamed alikaa kwenye midomo yao wakati wa mabadiliko. Wakimtaja Mohamed kama mtu anayehozi madaraka, amemleta Babra kutoka katika mgongo wake, amemleta nani kutoka katika hiki na vurugu mechi. Jafeti, wako wapi leo? Hawasemi hayo. Anathubutu kusimama Karia. Kwa nini Karia anathubutu kusimama na kusema? Karia hakuwabeza Yanga, kusema kwa niaba mbaya. Karia anachukua fimbo kumchapa mtoto ambaye anajisahau. Ndo anasema nyinyi mnaona uongozi huu haufai, uongozi huu una hila. Kwani mwaka jana Jafeti, Yanga wamekuwa bingwa wa makosa ya waamuzi mechi takriban 5. Almas Kasongo alikuwa hayupo,
Alikuwepo?
Buto, Karia
Alikuwepo? Alikuwepo?
walikuwa na imani nao. Imani gani iliondoka?
Hatukusikia haya ambayo yamezungumzwa sasa hivi.
Imani gani iliondoka saa hizi na imani gani iliyo ambayo mlizungumzia kwa mwaka jana, msimu ambao watu wanalalamikia? Hawa watu hawabebe kiasi gani? Nyinyi mnalaumiwa kwa kusajili matimu 8, matimu 10. Hawa kina Almas Kasongo, barua yao ni haina adabu. Yaani nisikilize Jafet,
Naam.
Msingi wa barua ya Yanga imekosa adabu. Yanga wanawashutumu bodi ya ligi wafanya uvunjifu mwingi wa kikanuni. Ndio Jafeti? Mara 28 Yanga hajapita katika geti kubwa. Ni uvunjifu wa nini?
Wa kanuni.
Yanga mechi ya Simba na Yanga iliyokwisha hii, Yanga hawakukaa katika vyumba. Yule Ali Kamwe akasema wameruhusiwa wao wakae katika korido. Ni uvunjifu wa nini?
Wa kanuni.
Mwaka jana wamepigwa faini wachezaji takriban 5 kwa kujihusisha na ulozi. Ni uvunjifu wa nini?
Kanuni.
Ipi kanuni mlovunjiwa Yanga na ipi ambayo nyinyi mnaitaka? Kwani ni Yanga gani wanaolalamika? Si hao ambao tunawafahamu? Karia anafika wakati anajua wewe ni mtoto ambaye huna adabu katika ligi, umeongoza kwa kukosa adabu. Leo unavunja kanuni wewe mwenyewe kwa imani ya ulozi, alafu unataka upewe pointi. Nani Jafeti? Tuna wachambuzi wa ajabu sana, kuna muda pamoja kuwa na waheshimu, lakini kuna wakati acha niseme. Yaani unamkuta mchambuzi ili naye anashika anazungumza. Tena anasema mimi nitabishana hata na watu 1000. Yule Hans Rafael jamani, yule mtoto wa MC tu. Yaani anachokizungumzia anazidi kuwa mtoto. Sasa kurudi katika issue yetu. Mimi nipo katika kukumbusha kwamba hiki kilichotokea ni watu kuamini ulozi. Yaani mtu anaamini kwenye gari kuna mashehe wanaenda kuroga. Sio lugha urozi ni lugha hiyo hiyo. Mtu anaamini kwenye gari kuna mbuzi wakati mbuzi hajamuona. Anayevujisha mbuzi ni huyo huyo ambaye hana virago hana chochote. Tutamzungumza pia baadaye kwa sababu ni miongoni mwa watu wa ajabu tu katika nchi, ni majangala tu wachekeshaji. Unaelewa sijui?
Nakupata vizuri.
Sasa issue ya ulozi, nyinyi mchavunja makanuni mengi mnavumiliwa. Sasa mnaenda kufanya upuuzi wa ulozi wakati kwa mujibu wa kanuni za mwaka huu nadhani kama sikosei zinaukataza kabisa ulozi, na ukionekana wazi umejishirikisha kwa ulozi unapokonywa hata pointi 3. Kitu kinachokomaliwa na ni Jafet katika tukio la Simba ambalo linazaa vitu vyote hivi ni Yanga kuamini ulozi. Umeelewa bwana Jafet?
Nakuelewa vizuri Seifu.
Sasa Yanga kwa sababu wanaamini ulozi wanataka kanuni hii uwawe, kwa sababu Jafet vitu vya ajabu. Kwa anaposimama Karia kusema Yanga ni wanufaika, Jafet turudi 3 years Yanga akiwa champion, kuna hila na mabara mengi. Ni mwaka mmoja angalau walikuwa na timu unasema hii timu inaweza kutafuta ubingwa.
Mimi Seifu, samahani kama nitakuwa na kutoa nje ya reli.
Ndio.
Maana huwa naambiwa maswali yawe mafupi mafupi na niache kumkatisha mzungumzaji. Karia kazungumza ujinga, kazungumza utoto, kazungumza kufaidika na uongozi wake. Miongoni mwa hayo aliyozungumza ni sehemu ya kile alichokisema kwenye mahojiano yaliyofanyika.
Ndio nakuja na kuonyesha kwamba ujinga ni huu. Ni labda na nifafanue kwa faida pia ya msikilizaji asije kaona nimechanganya. Ujinga ni kuwa Jafeti, wewe ndio mnufaika namba 1 wa kuvunja kanuni. Umeendelea kuvunja kanuni alafu unawataka wasimamizi wa kanuni wakubebe kwa ujinga wako wa kuvunja kanuni. Umeelewa Jafeti? Kama si ujinga ni nini? Simba wamekuja kwa kanuni, imewaelekeza kuja. Wewe unaamini upuuzi wako, unataka kanuni ivunjwe, kisha wewe unaenda kudai, alafu katika barua unaandika hivi. Huo ni ujinga Jafet. Nilikuwa nagusa moja moja, naamini wasikilizaji wanafahamu matukio, ndio maana anaenda nagusa. Katika barua yako unataka bodi ya ligi ivunjwe na watu wawili katika bodi ya ligi waondoke, Almas Kasongo na Mguto. Hivi barua hii ilihitaji judgment, yani isubiri judgment, au inaporipoti watu hao hamwataki, mnataka watu ambao watawapa manufaa, inakusudia nini? Ile si barua ambayo inatoa malalamiko. Yanga sio walipasa kusubiri alafu waone maamuzi yanakuja. Baada ya kuja maamuzi waseme ni sawa, maamuzi yametoka, lakini si huyu na huyu hatuna imani naye. Unaainisha huyu na huyu hatumtaki, unamaanisha nini katika dunia ya sheria? Nisaidie Jafet.
Upo juu ya mamlaka, upo juu ya mamlaka. Kwa hiyo unashurutisha.
Unaweza ukatoa likafanywa, huo ni upuuzi. Nani ameita ujinga? Mbona ameweka favor? Huo ni upuuzi Jafet. Siwezi kuita ujinga. Kuna ujinga na upuuzi. Ujinga angalau anafundishika. Kwa hiyo eti mtu anasimama na barua ile anasema unajua mimi nimeelewa sana hapa Yanga. Wewe umeelewa nini bwana? Wewe unakuwa kama mzigo.
Yaani nini ambacho umekielewa? Umekielewa kwamba sisi tumtaki Mguto? Yaani unawaamuria TFF wewe unachokihitaji. Sasa huo sio upuuzi.
Lakini kauli
Hivi kuna mtu wa Yanga anakubali Yanga ipate tatizo? Yupo? Kuna mtu wa Yanga hataki Yanga ipate faida? Yaani wewe mtu wa Yanga utuletee mawazo, bodi ya ligi iletwe kwa mujibu wa akili yako.
Seifu,
Naam.
hauhisi kauli ya Karia imeonyesha pia wapi uongozi wake una madhaifu?
Hapana, hapana, hapana Jafet.
Kwa nini?
Ngoja nikwambie Jafet. Hawa watu wanaotoa maoni juu ya Karia, hawa kabla ya kitu chingine, mimi kuna maneno wanasemaga Jafet, kila siku nasemaga dunia ya mpira ni dunia kama hii. Ukihitaji tukopeshane baadhi ya maarifa katika kuzungumzia mpira Jafet. Jafet, Karia ni baba wa soka Tanzania. Hivi baba siku atakayosimama anafoka kuonyesha udhaifu wa watoto anakuwa amekosea eh?
Anataka wajirekebishe.
Wapi Karia kakosea? Jafet, achana na watu hawa ambao wamekosa maarifa ya kuzungumza, wamekosa nidhamu ya kuzungumza kwa sababu wamepewa vyombo wanaropoka tu wanachokitaka. Jafet, achana na hao watu Jafet.
Lakini baba kukanya wanawe wanapokuwa wamekosea kuna utaratibu, na kila familia ina taratibu ya vile ambavyo baba atakuwa ameweka misingi ya kikanuni kufuatisha kwa watoto wake.
Aila watoto wana taratibu ya kuandika mabarua na kuilazimisha tu mamlaka ifanye kazi. Watoto wamekosa adabu. Yani unapomsema Almas Kasongo, saizi Yanga wanamtambua kama nani?
CEO wa bodi ya ligi.
Ila Yanga wana haki ya kumwambia bwana TFF mfukuzeni huyu, manake huko sio kumkosea adabu Almas Kasongo, ila kukosa adabu ni Karia kusema kwa Yanga wamenufaika na wanacholeta ni utoto. Wanacholeta ni utoto kweli. Agizo limetoka kutoka TFF, mechi haipo, unapeleka timu uwanjani. Jamani Jafeti, hawa Watanzania wana ujinga wa kiwango gani? Yaani mtu mmoja tu unatoka unakaa studio unaharibu umeme wa watu, umekaa na maiki za watu, unazungumza na wewe ujinga ambao hauna maana yoyote. Kwani bodi ya ligi ilitoa tamko saa ngapi kwa mechi haipo?
Ilitoa mchana wa saa 7 saa 8, majira ya saa 7 saa 8.
Saa 6 saba ndio. Yanga wamepeleka timu saa ngapi?
Wamepeleka timu, ilikuwa ni mchezo saa 1 kwa saa 11.
Sasa unapeleka timu manake Yanga unapeleka timu wewe wakati huku umeambiwa mechi
Imeghairishwa.
ni nini huo tuuite? Wewe uliokaa ambao unawatetea Yanga una akili kweli sawa sawa? Yaani itafikia wakati tutasema tunatukana, utakuwa uko sawa wewe?
Kama Yanga wananufaika na uongozi wa Karia, Simba pia iliwahi kunufaika na uongozi wa Karia.
Katika sekta gani? Yanga waliwahi kupewa hela ya TFF ya timu zote wakacheze mechi, lakini biashara haikupewa. Yanga wamewahi kunajisi waamuzi humu, umenielewa vizuri tu, wakasema hatuwataki na wakaondolewa. Wamewahi kunufaika na waamuzi wengi na wasiadhibiwe chochote. Kwani juzi wakati huu jamaa yao analaumu waamuzi, umenielewa? Alisahau kuwa mechi ya Simba na Yanga Kaloko aliharibu mechi. Alisahau kuwa mwaka jana zilitoka red card nyingi tu za uongo zikaja zikafutwa. Alisahau kuwa alipewa penalty ya uongo. Umenielewa? Walifunga goli likaitwa kona. Utawala wa Karia mnataka nini?
Kwa hiyo wanabebwa wabebeki.
Ni ovyo na tulijua tu, si ndio maana tunasema inna Allaha masabirina. Sisi tulijua tu mtu wa ovyo huwa abebeki, atakutukana tu. Wewe hujawahi kumbeba mtu wa ovyo Jafet? Mimi nishawahi kutunza mtu wa ovyo nyumbani kwangu. Siku moja aliposhiba akalewa mfukoni ana 100,000, alitafuta yale makosa madogo madogo ya kibinadamu ambayo nilifanya bila kujali, nilikuwa nambeba, alinitukania makosa hayo hayo. Wewe una nini bwana? Utanipa nini mimi? Sijui utafanyeje? Baada ya wiki 100,000 imeisha, narudi pale pale. Karia amebeba watu wa ovyo kwa muda mrefu, sasa hawataki kukaa mgongoni, na ndio maana wanamuumiza. Karia angekuwa hajawahi kuwabeba Yanga wasingemuumiza. Umenielewa sijui Jafet?
Nakuelewa.
Lakini hata wewe katika maisha, mtoto ambaye unamdekeza kweli kweli, siku atakao kutolea lugha chafu mtoto yule ndio utakapofoka kuliko watoto wote. Kwa sababu gani? Wewe nilifanya kila kitu kwako, leo tena unanivunjia mimi heshima. Na tulimwambia Karia muda mrefu, nadhani wewe utakuwa shahidi. Iko clip moja ukifuatilia humo, nilimzungumzia na Yanga na nikasema iko siku moja, siku imetimia Jafeti. Sasa sio kasi, nasikia wako kasi.
Hujaniuliza, nasikia wako kasi.
Nakuja kwa sababu naona jambo limekufika hapa kaka, kwa hiyo nakupa nafasi ya kuzungumza.
Yaani nipo kama nyoka na sumu, nimeumia sana jana. Haki ya Mungu nimeumia sana. Yaani kuona nyinyi mnabebwa, mnapewa mafedha mengi ya hovyo hovyo. Leo mnasimama tena kuwataki watu, ukiuliza mna viredio mnavionga fedha, ukiuliza mna PTV mnavionga fedha ili vizungumze ujinga wenu mshie navyo. Umenielewa sio Jafet? Yaani leo hii ionekane Karia anakosea nini? Nini alichowahi kukosea Karia? Kwanza nikwambie Jafet, nikwambie, kuna siku nilikwambia Karia atakaojirekebisha, yani kuacha kuwabeba hawa Yanga. Rekodi ya Tanzania itaandika miaka 100, haiwezi kupata kiongozi kama Karia.
Miaka 100.
Miaka 100. Na wakati namzungumzia Karia juu ya kuwafeva Yanga, nadhani nakumbuka nilikwambia kwamba ilifikia wakati mpaka mawaziri wakawa wanaacha kazi za msingi, wanazungumza vitu vya ambavyo havina msingi katika mpira. Umenielewa vizuri? Mtu anakuja anasema mimi nataka VAR, kisa Kagere amefunga goli akiwa offside, umeona Mayele amekuja hayuko offside akafunga goli likakataliwa. Matukio ambayo hayana hata msingi kabisa. Yaani haya yanatokezea soka lolote, kwa sababu hiyo vali ambayo yuko Uingereza sasa hizi inafanya kazi bado kuna muda ina favor. Nadhani unaangalia mipira ya UK. Unasema kabisa mbona hii kama ilikuwa offside hii hapa Manchester City wanatakiwa wawe mabingwa.
Naomba nikuhamishe nikurejeshe siku ya jana. Jana bana ilikuwa ni jana ilikuwa ni tarehe, kumradhi.
Baba kama sikosei.
Jana bwana mambo yalijili kidogo huku duniani kukachangamka. Haji Sunday Manara naye pia aliibuka jana tarehe 17 na kubwa sa katika kuzungumzia majambo yake akaligusia ile ambalo lipo kwa hivi sasa, Karia, bodi ya ligi pamoja na uongozi wa Young Africans kwa nafasi yake yeye kama mwanachama na shabiki wa Young Africans. Neno ulevi wa madaraka, kiburi na uongozi wa Yanga kuogopa kuzungumza yale wanayofanyiwa kwa hofu ya kufungiwa, tulitafsiri kwa namna ipi? Ni kwamba wanaoweza kuisema TFF, bodi ya ligi ni wachache na hawaogopi kufungiwa na mamlaka.
Jafeti, kuna kitu ngoja nikwambie. Jafeti, unaniona mimi ambaye natoa maoni hapa? Inawezekana mimi nina nafuu kuliko Haji Sunday Manara.
Unafuu wako uko wapi?
Mimi sio chawa. Mimi sio chawa, afu sina taasisi yoyote ambayo nafungua ili mradi kupata stara. Yaani iko hivi. Yaani mimi sifikiri kutengeneza taasisi kwa sasa. Pengine iwe muda wangu bado au jambo lolote, kwa sababu mimi ni mwanadamu niliyekamilika, huwa nakiri kulingana na namna niliyokuwa nayo. Umenielewa vizuri? Wewe ukitaka kujua mtu wa hovyo, naanza mimi, ukitaka kujua ni mtu wa hovyo, yaani hivi kwenda kuzindua Serena ki taasisi chako, sijui niseme kwenda kuzindua Serena, wakati wa hoja unasema, unawaambia waandishi wa habari, unajua mwandishi, sikiliza bwana, niulize swali la msingi, ujue kuita place Serena sio jambo la kawaida. We kaka, we kaka, we. Mbona tabia hizo kwetu si Buguruni wanafanya dada zetu? Sijatukana. Kuna tabia ukijibebesha unakuwa unafanana na dada yangu Jafeti. Usibebe tabia hizo. Kwani kuwa Serena ni nini? Umeelewa? Anaanza kuonyesha ujinga wa mtu aliyezungumza jana. Kuwa Serena ni nini? Hilo moja. Lakini jambo la pili, Jafeti, viongozi wa Yanga pamoja na matatizo yote waliokuwa nayo, naamini rais wa Yanga ni Engineer Hersi Said.
So doctor.
Achana na vitu vingine vyote vya utani wa mpira na vitu vingine. Engineer Hersi Said ana shule, huwezi kumfananisha na Haji Sunday Manara.
Amesoma pia Haji.
Hakuna. Haji ni mjanja tu wa mjini, amejifundisha Kiingereza basi, hamna chochote chengine anachojua. Umenielewa? Ni matapeli tu wa Dar es Salaam wanajulikana, wajanja wajanja tu.
Haji huyu huyu au Haji mwingine?
Huyo huyo ninayekwambia ni mjanja mjanja tu. Ni mjanja mjanja. Wewe ingekuwa mtu kweli ana elimu sawa sawa na anajitambua. Aliwahi kusemaga Mohamed sio tajiri, huo ubongo uko sawa.
Yawezekana ana vigezo vyake kaka. Yawezekana ana vigezo anavyovizingatia mpaka uwe tajiri.
Vigezo ni shirika la fedha duniani kupitia jarida la Forbes ndo wanataja matajiri, wamemtaja namba 1 Tanzania.
Weka puku wa Magomeni ukamuone sio tajiri, ubongo wako utakuwa uko sawa.
Do.
Hilo jambo la kwanza, lakini niende kwenye jambo la pili. Kwa nini Engineer Hersi anayo maarifa pamoja na uozo na mambo yote yanayofanyika na Yanga? Lazima kuna muda asimamie utaratibu unavyotaka. Sasa yeye alivyo wa kawaida katika kufikiri, nadhani ana ubongo mdogo sana. Anataka yeye alivyo, yeye ujue ni mtu yupo yupo tu. Umeelewa vizuri? Anataka na watu ambao wapo kisheria wawe kama yeye wapo wapo. Utaratibu huu hakuna, yeye hakuna mtu anayemtamani, hakuna mtu anayemtaka kwa sasa. Hakuna sekta yoyote ya kimpira inayemtaka. Na kuonyesha, mimi nakuonyesha ujinga wake, sitaki kujadili alichojadili. Amejadili vitu vya ovyo ovyo tu. Umeelewa vizuri? Kitu cha msingi alichokisema jana ni kuwa masikio yake hayasikii vizuri. Hilo ndo nimeelewa. Hilo ndo la msingi. Anataka waandishi wa habari wapige kelele kwa sababu hasikii vizuri. Tatizo hilo pengine hata mimi ninalo. Hilo ndo nimemuelewa akazungumza vizuri. Robert Gete alikuwa anaropoka. Aliulizwa juu ya mwanahabari mmoja mashuhuri, mcheza mpira, mtu mwenye athari ya mpira, amekuwa kiongozi katika vilabu, amekuwa na mawakala wa wachezaji. Namzungumza Jemedari Saidi, legendary.
Bin Kazumari.
Eti yeye anasema mimi usiniulize kuhusu watu wa mtaani mtaani.
Kumbe na swali
mchekeshaji ujifananishe na Jemedari.
Kumbe na swali la Bin Kazumari lilikuwepo. Kumbe na swali la Bin Kazumari lilikuwepo.
Mimi nakwambia si ameulizwa, kimeulizwa chombo kimoja cha habari, ulisikia alivyojibu? Mimi najua ameulizwa Kazumari, sina shaka. Akasema asiulizwe kuhusu watu wa mitaani mitaani. Yaani legendary. Kama nitakuwa nimekosea nisamee. Kama niko sawa asikie majibu haya. Legendary kama Kazumari mwenye athari na mpira wa Tanzania. Unajifananisha na yeye Jangaa mchekeshaji.
Hawalingani.
Jafeti. Mimi bwana Jafeti bwana hata kumjadili siwezi. Kwa nini? Mtu akishakuwa yeye mwenyewe hajitambui, ana dosari takriban 100, unamzungumzia nini? Awe kama sisi kuna muda tunakiri.
Tuiangalie Seifu. Tuiangalie pengine labda kufanya hivi huwa kunaongeza chochote kitu kwenye biashara zake, pengine kuvutia makampuni ambayo yanaona kuna umuhimu wa kuwekeza kwake na si kwa mtu mwingine, na ndio sababu za kutoka pia kuchukua attention wenyewe wanaita kwenye jamii kwamba Haji pia kazungumza ABCD.
Mimi hilo sasa tunaweza tukashare pamoja. Yaani kuna vitu vinamhusu maisha yake, sitaki kuingilia hayo. Ila katika michezo humu tutabishana mpaka mwisho. Kila atakavyokuja na mimi tutajibu kwa namna anavyokuja. Katika maisha huko hawezi kuzungumza chengine zaidi ya matukio yake kwa sababu Haji hauziki.
Haji?
Haji hauziki kabisa, hauziki. Yani hata akitoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii wafuatiliaji hakuna, labda sisi ambao tunafikiri kutaka kumjibu. Haji hauziki. Lazima atafute jambo ambalo kwa muda huo linajadiliwa naye ajadili ili aweke na hilo jambo lake jingine. Umeelewa vizuri?
Yani kwamba jana kwenye shughuli yake isinge kwenda kama asingezungumzia swala hili.
Hebu niambie wewe, angeandaa kitu gani aje aite press ile afu sisi tufuatilie?
Hata wewe usingefuatilia.
Na kwanza utumbo gani? Yaani mimi nikae na vitu vya msingi kama hoja kupewa matangazo Jafeti. Kuna watoto wadogo kina Creme Vevo, sijui kina Creme Vevo wanaitwa. Anatembelea Vogi. Wapataje fedha? Si hivyo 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 vitu wanapewa watu wote tu. Hata kakaangu pasi bilioni. Pasi bilioni ni mnaita wakala
Balozi.
Ni wakala.
Yule balozi.
Yes, hata brother wangu nani huyu Kisugu si mawakala hao? Mashauzi wakae na wao waanze, au mpaka na wao wawe mashauzi.
Kwa hiyo
wao wakiwa machawa nao kina pasi milioni na wengine watapata magari kama anaopata yeye, kwa sababu uchawa ni tabia ambazo si Buguruni tunaamini ukiwa chawa unafanana na wale ambao wame left group.
Kwa hiyo wewe huwezi ukawa chawa.
Hata kwa bahati mbaya brother, mimi siwezi ku left group kwa sababu ladha naijua.
Ndio maana hutaki uchawa.
Sitaki. Na hata hao kina Krembevo hawataki uchawa. Yeye mwache aendelee kufanya uchawa. Kwa hiyo yule jamaa kwa sasa hauziki brother, lazima atafute matukio na yeye aweke tukio lake. Sasa katika issue ya maisha yake sitaki kufika. Lakini kwa sababu kausa huku katika mpira, huku atajibiwa. Hakuna mtu, timu wala taasisi yoyote ya mpira inamhitaji. Haipo, kwa sababu hakuna taasisi inamhitaji mtu ambaye hana adabu.
Hapo umeongea kwa herufi kubwa kaka.
Nimekueleza hakuna, haipo na haitotokea. Hakuna taasisi inamtaka mtu ambaye pia adabu hana, anaweza kuzungumza vitu vyovyote kwa muda wowote. Taasisi inamtaka pia abaki mitaani kupambana na kina Sefu, ambao sisi tunakiri maisha yetu yakoje. Si hatutaki mashauzi. Jafeti binadamu gani? Kila kitu alichokifanya yeye ndo kizuri katika dunia. Wewe kaa jiulize na wewe. Kuna muda kaa chini sema hichi ninachokifanya mimi hapana. Hiki na mimi nilikosea. Wewe kila alichokifanya kawe kufanya baya lini Jafeti?
Lakini kuna moja ya katibu aliwahi kuhudumu kipindi cha Jamali Malinzi.
Hata wewe Ndio.
Na amezungumza leo kwenye moja kati ya chombo cha habari.
Ndio.
Na kubwa hasa ameonyesha kwamba TFF inatakiwa isimamie kanuni, isimamie taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya vilabu vyote na kusimamia mpira wa nchi ya Tanzania. Lakini swala lililopo linaonekana kwamba hazifuatishwi, ndio maana mambo haya yanatokea. Swali ni kwamba Yanga kuchukua uamuzi wa kwenda kasi kuishtaki TFF, unaamini kwamba TFF itachukuliwa hatua kwa sababu ya kushindwa kusimamia kanuni na taratibu za walizojiwekea kuongoza mpira?
Nimesoma andiko moja la Mwambukusi. Au sio mwanasheria wa mpira, sitakiwi kumnukuu.
Una nukuu.
Wanasheria wote ni wanasheria. Mwambukusi ameainisha mambo matatu mpaka manne ambao anaona Yanga hawaendi kupata haki wakiwa kasi. Jambo la kwanza, wanataka ripoti ya kamishna wa mchezo ambaye alikuweko uwanjani kuonyesha kuwa mchezo huu ulikuwa unatakiwa kuchezwa. Sasa Simba wakuja tu kwa kuchelewa kufika au la. Jambo la pili, ripoti ya waamuzi wa mchezo husika. Jambo la tatu akasema ni lazima unapokuwa na kesi yoyote ya kimsingi uwe na taarifa ambazo zitakutaka kuwa kama sehemu ya ushahidi wa hicho ambacho unafanyaje unakipeleka. Sasa nikuulize, Yanga wanapeleka ni sura zao?
Barua, wanapeleka barua
ambayo inataka mpewe pointi 3 kwa sababu afu mnaainisha sababu kwamba sisi tuliamini ulozi, tulipoamini ulozi tukawazuia watu wasende uwanjani, sisi ndio.
Inaweza ikawa hivyo.
Kasi inapata fedha kwa haifanyi biashara ya kuuza wala kununua embe na mahindi. Kasi inapata fedha baada ya nyinyi kufungua kesi ili ipate fedha, maana hata kesi ya kitaila wanabeba.
Hawachagui.
Ila mimi ninachoomba, wakati wapo watu kasi pamoja, hakuna kesi juu ya kesi, na TFF wakaribishe basi na sisi tukawaambie kasi madudu na upuuzi walionao wa mabwana. Na huko kasi tutaenda kusema pia walikuwa wanapiga sindano, athari zile zinaweza zikaonekana kuonekana. Mimi ninachoomba tu ndio ishuke daraja, kwa sababu ni muda pengine wanataka washushwe daraja.
Mwite Seifu Mipapa hivi sasa yupo Tanga. Nini ambacho unakimisi kutoka jiji la Tanga? Ulishawahi kufika? Kama bado basi tafuta muda uende. Kuna maeneo yake na kuna sehemu zake za kujidai. Usifike mjini ukaulizia barabara, zipo 21 pekee, ila ulizia vijiji ambavyo vinatunza maliasili ya Tanga. Tanga raha bwana. Kama hujawahi kufika kwa kweli huwezi jua thamani ya kuogea maji ya karafuu, huwezi jua kwa nini Seifu ana safari za mara kwa mara za kwenda jiji la Tanga. E bana, huko wanalima mkonge, zao la mkonge linatoka huko, lakini machungwa kwa wingi pamoja na pears ambalo ni tunda hadimu kutoka nchi yetu hii ya Tanzania. Maalim Seif, tunayo mengi ya kuzungumza, lakini kwa hapa tuweke nukta. Wadau unawaambia lipi kaka?
Bana, wadau zangu, bwana Kiza kutoka Amerika, ami zangu kutoka Uingereza, kakangu London na wote kiujumla, mimi nashukuru kwa sapoti yao kubwa na wananisapoti bwana Jafet kwa kiwango kikubwa sana. Ila mimi kanuni yangu ile ile, ubaguzi ndio msingi, tutumie vitu vya moyo. Uone watu wanakimbilia kasi bwana. Kama Mohamed hayupo kasi ya kwendeki brother, tungekuwa na tofauti ya pointi 10 wametuvuka, wangeenda kasi. Ngoma ngumu, watu wanaemea moja mgongoni. Miaka hii yote hawakupata hilo. Kwa hiyo tuwe wabaguzi, tutumie vitu vya Mohamed na nisahau miongoni mwa wadau mama la mama G. Nimalizie hapo bwana Jafet.
Kasim Maji. Na niwakumbushe yeyote ambaye anataka kutugusa Kwa namna yoyote ile ili tuendelee kusonga mbele, basi awasiliane kupitia namba zilizopo hapo chini. Mwenye shida ya kuwasiliana na Seifu Mipapa, Seif Simba, basi inakuwa ni rahisi zaidi ukichukua mmoja kati ya hizo namba mbili hapo chini kumpata kirahisi zaidi kupitia Wispoti TV. Sisi kwa hapa tunaomba tuweke nukta, pengine likawepo jarada lingine la kufungua, hatutosita kukusogezea hapa kwenye chaneli yako. Hakikisha tu una subscribe, gusa alama ya kengele ili iwe na taarifa kukuarifu pindi tu habari inapopandishwa kupitia chaneli yako nambari moja kwa michezo, lakini mambo mengine pia ya kijamii hatupo nyuma. Tufuate Facebook kama Wispoti TV, TikTok jina hilo hilo hilo, pamoja na YouTube, Instagram ni Wisport_TV. Asalamu alaikum, lakini usisahau pia kutufollow kwenye akaunti yetu mpya Seifu Simba 2025, Seifu Simba 2025, unatupata hivyo kwenye mtandao wa Instagram. Tufate huko, turambaze sote katika kile ambacho wewe unakihitaji, nasi tutakujibu. Asalamu alaikum, Ramadhani Karim.